Umwepuke ili asije akasababisha wewe ukatembea katika njia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na katika kila nyumba kuna utaratibu wa jinsi ya kuishi. Vivyo hivyo katika nyumba ya Mungu, yaani kanisa, kuna taratibu ya namna ambavyo tunapaswa kuenenda. Sasa kuna watu ambao lazima uwaepuke katika maisha ya kanisa au hata nje ya kanisa ikiwezekana, ili maisha yako yasije yakaingia katika hatari, kwa sababu watu wa namna hii wanaweza kuathiri jinsi unavyofikiri, wanaweza kuathiri jinsi unavyotenda, na kwa namna moja au nyingine unaweza ukajikuta umefuata njia zao. Na ndio maana Paulo siku moja aliwahi kusema katika Wakorintho ya kwanza sura ya 15 mstari wa 33 kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa nini? Maana yake mazungumzo na watu wabaya. Actually katika Kiingereza sehemu nyingi nasema mazungumzo na watu wabaya, ushirika na watu wabaya, wale wanaoshirikiana nao kwa muda mrefu, hawa watu wana ushawishi mkubwa sana. Kila ambacho unakisikia mara kwa mara, kile unachokipata mara kwa mara, kina uwezo mkubwa mno wa kubadilisha namna unavyofikiri.
Yes.
Kile unachokisikiliza. Siku ya Ijumaa nilifundisha kwa ufupi, ilikuwa mojawapo ya hoja kwamba namna siku hizi tunazo taarifa nyingi sana. Ulimwengu sasa hivi una taarifa nyingi. Ukiingia kwenye mitandao, kuna TikTok, kuna YouTube, kuna Instagram, kuna Facebook. Popote pale ukiingia utakutana na mahubiri. Sasa inategemea unasikiliza mahubiri yanayofundishwa na nani. Inategemea unasikiliza neno la Mungu. Na niliwapa mfano mdogo. Nikamwambia kuna mtu mmoja Kenya, kutoka kule Kenya, anafundisha kwamba katika Agano Jipya hakuna mahali ambapo Paulo aliwahi kusema watu wasioe wake zaidi ya mmoja. Anajenga hoja kupitia maandiko. Anasema ni viongozi tu ambao hawakutakiwa kuwa na wake wawili. Sasa wewe na mimi hapo ukiwa unasikiliza muda mrefu mafundisho kama haya yanaanza kuingia, mara unashangaa unaanza kuwaza kuwa na mke wa pili. Sio kwamba ulikuwa nayo wazo, ni kwa sababu yale mafundisho tayari unawekewa msingi mwingine. Sasa ndio hapo, kama ukisikiliza mafundisho fulani fulani, yale yana athari kubwa sana. Sasa hivi kuna mafundisho ya neema ambayo naona yametapakaa, na hatusemi kwamba hakuna neema, hapana. Tatizo ni kwamba watu wengi wanasisitiza neema, lakini wanaondoa uwajibikaji. Hakuna uhuru ambao hauwajibishi. Uhuru wowote ambao tumeupata katika Kristo unatuwajibisha. Haleluya. Sasa vijana siku hizi unasikia kuna mhubiri mmoja anawaambia vijana, ukiwa ndani ya Yesu fanya kitu chochote tu, hiyo sio dhambi. Mungu hawezi kuangalia kama dhambi ya Mkristo. Mkristo hatendi dhambi kabisa. Ni wanasoma fungu, hatendi dhambi. Kwa hiyo ukitenda dhambi, hiyo sio dhambi mbele za Mungu. Mungu anaona hilo jambo ni la kawaida tu. Hakipo kitu kama hicho anakwambia. Sasa ukisikia mara kwa mara unaanza kupata kaunafuu fulani hivi, kwamba ukifanya unaona kuna kama kuna kaamani hivi, Unaona kafaraja fulani hivi. Na unajua watu wengi wanatafuta faraja kwenye maandiko. Anatafuta faraja kwenye maandiko au kwa mchungaji. Na ndio maana wakati mwingine mtu fulani anakuja na kwambia, mchungaji, unasemaje juu ya jambo hili? Wewe baba unasemaje? Mtu mmoja alikuja akaniambia anatafuta leseni yangu, bana leseni ni maneno yangu. Akaniambia, baba, kuna mtu mmoja ambaye amenipenda lakini ni wa dini fulani. Unaonaje baba, niolewe tu au wewe unaonaje? Sasa wewe unaniuliza unatafuta leseni kwangu. Wewe kama unaolewa olewa, mimi sitakuwepo kwenye ndoa yako, lakini unapoingia kwenye mfumo wa maisha lazima uzingatie kiroho chako kitasalia kuwa salama au kitakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulitumia muda mrefu sana wakati jibu ilikuwa ni rahisi sana, maana analo jibu. Mtu anapokuja kuambia unamuonaje baba huyu, ana tabia sio nzuri, hajatulia kidogo, lakini naamini akinioa huyu nitamtuliza. Anajua kabisa majibu anayo. Anajua kabisa kwamba hajatulia. Pamoja na hivyo, unajua mtu ambaye hajatulia anatafuta mtu aliyetulia amuoe. Hiyo ni changamoto ya dunia hii. Yaani hajatulia anatafuta mtu aliyetulia. Yaani mtu kafanya ubaya wote, kachafua dunia, alafu anasema sasa nataka nioe aliyetulia. Wewe hujatulia. Sasa hoja ambayo naijenga hapa ni kwamba Wale watu tunakuwa nao muda mrefu wanaweza wakasababisha tukawa na amani sana, Yaani unafanya dhambi kwa amani, yani una furaha. Na unajua ukijikuta umeanza kufanya dhambi na hauogopi chochote, maana yake tayari kabisa kule kwenye ile balance ya Roho Mtakatifu imekuwa zero kabisa, hakuna ujazo wa aina yote ile. Aliyejazwa na Roho Mtakatifu aendelee kutenda dhambi. Yesu atusaidie sana. Sasa kwa hiyo Paulo akasema kwamba mazungumzo mabaya na watu wabaya yanaharibu tabia njema. Sasa twende, ni ndugu aina gani ambao unatakiwa waepuke? Nimepata ndugu aina tatu ambao lazima waepuke. Na ndugu ile sehemu ya kwanza, hawa wanaweza kuathiri sana maisha yako ya hapa duniani. Ndugu wale kundi la kwanza. Na kundi la pili linaweza likaathiri sana mahusiano yako na Mungu, na inaweza ikaathiri sana maisha yako ya milele. Kwa hiyo nitaanza na kundi la kwanza ambalo tumelisoma katika andiko la leo, sura ya 3 mstari wa 6. Naomba tusome kwa sauti moja, kanisa la Mungu. Mahali pale kuna kitu tuangalie. Kundi la kwanza la kuepuka. 1 2 3. Oho. Wathesalonike ya pili sura ya 3 mstari wa 6. 6. 1 2 3.
Ndugu, Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu.
Asante sana. Kundi la kwanza ni ndugu asiye kwenda kwa utaratibu, au ndugu asiye na utaratibu, ndugu asiyeishi kwa utaratibu. Wapendwa, sikilizeni, msiende mkaanza kufukuza ndugu zenu nyumbani. Biblia inaposema ndugu hapa inamaanisha Mkristo wa aina ile, inamaanisha Mkristo, inamaanisha mpendwa. Hao ndugu huko hawana utaratibu, ila na wenyewe wanatakiwa wagusuguswe, lakini hao sio muhimu sana hapa sasa hivi. Hapa muhimu sana, Biblia inaposema ndugu inamaanisha Mkristo mwenzio asiyekwenda kwa utaratibu, asiyekwenda sawa sawa. Lakini huyu ni ndugu wa namna gani? Ndugu wa namna hii, kulingana na fungu hili, ukisoma fungu hili kuanzia mstari wa 6 hadi ule mstari wa 10 na ukisoma mpaka mstari wa 15 utagundua ni ndugu huyu ni mtu wa namna gani. Huyu ni mtu ambaye asiyefanya kazi. Mtu asiyefanya kazi, Biblia inamuita ni mtu anayeishi bila kuwa na utaratibu.
Yes.
Yaani ni mtu ambaye hafanyi kazi yoyote, lakini unamuona kila inapoitwa leo ni mpendwa. Jamani, naongelea wapendwa wa kanisani hawa. Yaani tunaongelea humu humu. Kwa hiyo leo kama unataka kusema lugha, yani leo mchungaji kanihubiria, na ni kweli, maana siwezi kwenda kuwahubiri watu wa nje ndani ya ibada. Kwa hiyo naongea na wewe uliyeko hapa. Yaani mtu ametokelezea, amependeza vizuri, lakini hana kazi tunayoweza kuiona.
Amen.
Huyu ndugu Biblia inasema umwepuke. Haleluya.
Amina.
Alo, unaendelea kunielewa?
Yes.
Kwa hiyo mtu yuko vizuri kabisa, mtu anaishi kwa viwango vya juu zaidi ya maisha alionayo. Utaratibu ambao Biblia inaonyesha ni kwamba ni pamoja na kuishi kulingana na vipato vyetu.
Yes.
Sasa anza kuangalia, unaweza ukamwangalia hata jirani yako hapo ukamcheki, uangalia kazi anafanya kazi gani. Hebu unacheki tu kidogo hapo, mwangalie tu kidogo. Unaweza kauliza tu kidogo, hapo unafanya kazi gani umependeza hivi? Unaweza kumcheki tu kidogo pale.
Unafanya kazi gani umependeza hivi?
Angalia amependeza, ana nguo za gharama kubwa, ana kila kitu, ana mambo mazuri sana. Lakini bado hatuoni chanzo chake. Kwa hiyo tukisema ni mdangaji hatukosei, ujue. Na kwa sababu siku hizi kuna wadangaji wa aina mbili, kuna wadangaji wa baba na kuna wadangaji wa mama, si ndio? Ni vijana ambao ni wadangaji hawa wanaitwaje? Nafikiri kuna jina lao wanaitwaga hawa. Nimelisahau jina lao, lakini wana jina vijana. Vijana wala wanaitwa vibenteni, sawa, nimeshakumbuka. Vibenteni. Vijana wengi wamekuwa vibenteni ujue. Hawana kazi lakini wanataka waendeshe gari. Hawana kazi lakini wanataka waende wakapange Masaki kule.
Yes.
Hawa ndio wa Biblia inasema wanaishi bila utaratibu. Ni watu wa hovyo ambao Biblia inasema lazima tuwakimbie.
Ndio. Amina.
Una kijana, una rafiki yako, huone anachofanya, lakini kila siku unamuona kwa mangi anakula chips.
Siku unamuona yuko dukani anakunywa soda, lakini kazi haieleweki. Tukueleweje? Aulize jirani yako, tukueleweje rafiki?
Tukueleje rafiki?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii Biblia inasema sasa hawa watu lazima tujiepushe nao. Na hawa watu, nisikilize, sikilize vizuri. Hawa watu wana athari sana kwa maisha hapa duniani. Maisha hapa duniani sio swala la kubarikiwa, lakini ni swala tunakusomaje. Maana sisi tunapotoka nje watu wanapaswa kuangalia kazi tunazofanya.
Yes.
Kwa hiyo hawa watu ni wa kuwaepuka sana. Kwa hiyo kufanya kazi sasa ni muhimu sana, na kufanya kazi kuna kufanya wewe uishi kwa utaratibu. Haleluya.
Amen. Amina.
Uliza jirani yako, unaishi kwa utaratibu?
Unaishi kwa utaratibu?
Haleluya. Siku hizi najua serikali ina mifumo yake, inafuatilia hela umepataje.
Amina.
Serikali inafuatilia hela umepataje. Ndio maana unashangaa mtu mwingine anaanza anauza karanga wiki mbili, baadaye ananunua Prado. Karanga haiwezi kununua Prado bwana. Kuna kitu kingine unachokifanya umetuficha. Karanga hainunui Prado, usije ukajichanganya. Hainunui Prado. Ukiona mtu ameuza karanga eti za shilingi 500, alafu tunamuona ana Prado, alafu anatuambia hii ndio biashara yangu, umepigwa changala macho. Kuna kazi nyingine ya ziada. Watu wengi wanafanya vikazi vidogo vidogo, tatizo ndio hilo. Kuna kazi ka nje, lakini kumbe wana kazi zingine ambazo ni haramu.
Yes.
Angalia, kuna mtu mmoja alikuwa anauliza swali kwamba kuna watu, jamani, sio kwamba ninasema kwa sababu kitu ambacho hakijawa kiko kwenye mitandao. Mtu mmoja alikuwa anasema hivi, mimi nawashangaa sana watu wanaopanga maduka Sinza. Pale Sinza mtu amepaki Range Rover, ndani frame analipa milioni 2. Ukiingia ndani unakuta kuna perfume kama 8 hivi. Alafu nakwambia kupitia perfume hii ndio unapata faida. Mtu akasema, serikali waulizeni hao watu wanapataka wapi hela. Mojawapo ya kitu muhimu sana kwa Kristo ni kazi unayoifanya ieleweke kuwa ni kazi halali.
Yes.
Hatufanyi kazi ili mradi tumefanya, tunafanya kazi halali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama raia wa ufalme wa Mungu lazima tufanye kazi halali.
Yes.
Sasa kama usipokuwa na kazi, ndio maana wakati wa michango ikifika kanisani unaanza kutetemeka. Naanza kuwaza, hebu ngoja mchungaji maliza pale. Hebu maliza hapo. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu ya kukosa kazi. Mchungaji wanasema tu ndio maisha ni magumu. Ninaelewa. Lakini nakutia moyo utoke kwenye hatua hii uende kwenye hatua nyingine. Biblia inasema usipofanya kazi maana yake unaishi sio kwa utaratibu. Sasa ndio naona mtu anakuwa paka anaanza kuziepuka ibada. Ukiitwa kwenye ibada za machangizo unaenda kwa hofu kweli kweli. Fanyeni kazi, tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Haleluya.
Amina.
Sasa ukiwa unafanya kazi, kuna mambo matatu ambayo Biblia imeainisha hapa ambayo utaepuka. Jambo la kwanza, mstari wa 8a. Mstari wa 8a, yani katika somo la leo mstari wa 8a. Tusome kwa sauti.
Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwetu awaye yote.
Sehemu ya kwanza inasema ukiwa unafanya kazi hautakula chakula cha bure.
Yes.
Chakula cha bure ni chakula chenye masimango. Chakula cha bure ni chakula ambacho kinaumiza. Hapa haongelei chakula tu, ni vitu vyovyote vile vya bure. Na tusipokee tu vitu ili mradi tumepewa. Vitu vya bure, wanasema watu kwamba hakuna kitu cha bure duniani. Cha bure sio cha bure. Kama mtu ukiona kakuzawadia, maana yake kaona pengine umefanya kazi, lakini sio kwamba eti umepata bure. Sasa hapa Paulo anawaambia kwamba hatukula chakula cha bure, na badala yake tulifanya kazi kwa mikono yetu ili tuwe mfano. Maana yake tuliishi kwa utaratibu. Jambo la pili liko pale pale katika ile sehemu ya pili B, katika ile eneo hii sehemu ya pili nasema usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu. Ukiwa unafanya kazi hautawalemea watu. Uko mahali umekaa bila kazi, unaanza kuwa mzigo, Unakuwa mzigo katika familia.
Kuna vijana hapa wamekuwa bado wanaletewa mpaka nguo za ndani. Kuna vijana hapa umeshakuwa sasa. Sijasema yani umeshakuwa, umri umeenda, lakini bado nyumbani ukikuta mikate imeisha unaanza kulia. Wewe ni kijana wa hovyo unaishi bila utaratibu, na lazima ubadilike kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana huna mchango wote nyumbani, umeshakuwa tayari wewe, umeshaanza kutembea tu, baadaye utakuwa ni mtu wa ajabu. Unapokosa mchango katika familia, unapokosa mchango katika jamii, maana yake wewe huna kazi au haujishughulishi na jambo lolote. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wako vijana ambao wako tu nyumbani pale wanatembea tembea tu, hawaeleweki. Wanatoka tu asubuhi, wanavaa vizuri, wanatoka asubuhi, lakini wanarudi hawana kitu. Nishawahi kuambia siku moja kwamba vijana wengi hela zao ni za mfuko wa nyuma, sio za mfuko wa hapa mbele. Maana zinaondokaga haraka za mfuko wa hapa mbele. Hizi za nyuma huku wanapiga mpaka zipu kule nyuma. Hawafanyi chochote. Anakula nyumbani, anakunywa nyumbani, kila kitu, lakini hela yake nyumbani hawajawahi kuiona kabisa. Hajainunua mkate hata kwa bahati mbaya, mkate hajawahi. Hajawahi hata siku moja kujisahau akanunua hata nyanya, hajui hata bei ya nyanya. Kijana unapokuwa lazima ujue bei ya vitu vidogo vidogo hivi, maana maisha yanabadilikaga. Inaweza kuwa unaelekea hivi yakaenda hivi. Haleluya.
Amina.
Watu ambao unawategemea wanaweza kuondoka. Je, utaishi maisha ya namna gani? Ishi kwa utaratibu.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Kanisa tuko pamoja?
Yes.
Ishi kwa namna gani?
Kama utaratibu.
Lakini kama tukililemea, tunawalemea watu. Umekaa mahali, hebu nikupe siri hii. Uko mahali umekaa kwa ndugu. Jamani, tunakaaga kwa ndugu, tumekaa kwa ndugu sana, na mimi sikusemi sana, ila ukiona umeguswa basi utakuwa ni wewe. Umekaa kwa ndugu, umetulia, sawa. Unashangaa paka chakula kinaisha, hawajakuhesabu, ondoka. Naongea na watu.
Yes.
Naongea na watu.
Ndio.
Utakasirika, lakini imepenya. Sindano imeingia tap. Kwa sababu wamechoka. Kwanza upo kwa watu haubehave. Hata kurudi unachelewa, utafikiri kwako. Na ukifika unaanza kugonga milango, fungueni. Nisikilize bwana. Unawalemea watu, wanashindwa kukuambia. Sisi tutakuambia kwa vitendo. Binadamu atakwambia kwa vitendo. Mara utaambiwa unajua chumvi imeisha hapa, wanataka ukanunue. Sio kwamba wamekosa chumvi. Hata nyumbani kwenu, kama ni kwenu kwa baba na mama, siku wakianza kuwa wanamaliza chakula, anza kufanya utaratibu wa kujitegemea. Umewalemea.
Amen.
Usilemee watu. Umekaa tu, wanakubishia, umekaa tu. Wewe unafika kabisa, ukifika wananyamaza kuongea, alafu bado unaungana nao. Yaani watu unakuta walikuwa wanashangilia, alafu ukifika wanaacha kuongea. Au unafika watu walikuwa wanakula, alafu ukifika tu kiingia tu wote wananawa. Tumeshiba. Hawajashiba wale. Nisikilize, hawajashiba. Wanataka uondoke. Lakini kama ungekuwa na kwako kwamba umepita tu pale, mbona raha tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo jaribu kutengeneza, hata kama ni kibanda kwako ni kwako. Hata kama unaingia kwa kufanya hivi unainukia, ni kwako. Ukimlemea mtu, wana maneno sana. Nilisomaga story moja, nishawahi kuambia. Mtu mmoja alikuwa anakaa kwa mjomba wake. Sasa kila akienda yeye anapiga mahesabu ya wakati wa kula tu ndio anakuwepo. Sasa akiondoka wale watoto, baba na familia, mume na mke wanasema, yule ndugu yetu yule anakula, nakwambia anapakia kweli kweli kama nguruwe. Anapakia kama nguruwe. Sasa katoto kako pembeni pale. Baadaye yule mjomba akaja pale nyumbani akaanza kula. Kile kale katoto kakaacha kula, kakaanza kumwangalia. Baadaye akakuuliza, mbona wewe leo huli? Akasema, nataka kuona nguruwe anakulaje. Nataka kuona nguruwe anakulaje. Kwa nini? Kwa sababu baba na mama walisema wewe unakula kama nguruwe. Kwa hiyo sijawahi ona nguruwe, nataka kuona nguruwe anakulaje. Mahali hapo hapastahili. Ili muheshimiane, nenda katengeneze kwako ili uwe unawatembelea kwa muda mfupi.
Amen.
Na unajua tukikaa muda mrefu tunazoeana sana, tunapunguziana hata heshima.
Yes.
Mimi sikwambii kwamba ukafukuze watu, lakini tuwe makini sana.
Unajua tukikaa kila mtu kwake tunaheshimiana sana. Hata tukikutana barabarani tunaheshimiana, tunasalimiana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuishi kwa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Sema na jirani yako, ishi kwa utaratibu bwana.
Ishi kwa utaratibu.
Paulo ni mtume, anasema sikuwalemea. Sasa siku hizi kwenye makanisa huku ndio changamoto kubwa sasa. Kuna makanisa ambayo yani michango tu inayomhusu mchungaji ukiisikiliza mpaka unaenda kukaa. Nilienda kanisa fulani nikakuta kuna michango ifuatayo, isikilize hiyo. Wewe si hatujawahi kukupa mchango hapo afu unalalamika. Unalalamika tu, unaleta kiberiti afu unaanza kunungunika. Nisikilize. Halo, naongea na watu hapa. Sikia hii hapa. Kuna kitu inaitwa kapu la mama mchungaji. Kapu hilo. Huo ni upigaji.
Yes.
Kapu hilo. Sasa mpaka mlijaze hapo limeletwa kubwa. Unataka kuendelea kusikia? Kuna vingi. Kuna hela ya kufua joho tu la mchungaji. Joho tu. Sio suti, joho tu. Halifuliwi kwa maji ya kawaida. Linapelekwa dry cleaner. Linahitaji hela, mchango kwa washirika. Yapo mengi. Hapo hujaingia kwenye mafuta ya gari ya mchungaji. Tunapakia pale. Yaani kuna wachungaji mpaka wanachangiwa sadaka ya kutoa Jumapili. Yaani muda wa kuchangia sadaka ambayo ataitoa mchungaji Jumapili. Nakwambia kuna wachungaji wanachangiwa mpaka sadaka atakayotoa Jumapili. Kuna unga wa mchungaji. Jiko la mchungaji. Kuna pesa ya wageni tu wanaomtembelea mchungaji pale ofisini tu, kahawa. Hivyo vyote wanaochangia ni watu wa kanisani. Kanisa lenyewe lina watu wa sita. Kila mmoja akipigwa mchango pale, kichwa kinaenda kinauma nyumbani. Sasa ndio hii siku hizi watu wanasema kwamba Yesu alilisha watu 5,000, lakini leo watu 5,000 wanalisha mtu huyu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Paulo anasema, jamani sikilizeni msije mkaelewa vibaya. Si mbaya kuhudumia mchungaji kwa moyo wa kupenda. Ndio maana Paulo anasema ningetumia haki yangu kama mtume.
Yes.
Lakini sikuitumia kwa sababu ya uchanga. Na mimi hapo, wewe unafikiri hapa nikianza kukudai hapa wewe sutalia tu hapa. Nikiweka hivi hapa, si kapu la nani. Tunaweka visadaka vidogo vidogo. Kuna mahala yakipangwa masonzo hapa mbele unashindwa ukaweke wapi. Narudia, kuna makanisa yakipangwa machombo ya matoleo hapa, unaanza kupiga mahesabu, si nikapige wapi? Na wewe na sadaka yako ya buku hiyo. Kwa vyovyote vile watu wameshapiga mahesabu kwamba hapa angalau Musa ametoa kidogo sana, angalau tutakuwa tumemkamua 5,000. Mtu anatoka bila baraka ya Mungu, mtu anatoka na manunguniko. Mtu atoe kwa upendo. Lakini hii haimaanishi kwamba kanisa lisiwajibike kwa watumishi wa Mungu.
Yes.
Lakini kunyonya watu. Kunyonya watu. Haya mambo yapo katika makanisa. Kwa hiyo mtu mmoja amelilemea kanisa, limelemewa. Michango yani ikitajwa kichwa kinauma kabisa. Hatupasi sisi binafsi kulilemea kanisa.
Amina.
Mtu binafsi hapaswi kulilemea kanisa.
Yes.
Tunaweza kuwa na michango ya ujenzi, tunaweza kuwa na michango ya aina nyingi, lakini kwamba labda mtu mmoja sasa ndio lazima kila kitu kiende. Ili kuona kwa kanisa fulani walikuwa na mchango wa gari la mchungaji. Mchungaji akasema leo hakuna kwaya, hakuna mahubiri leo mpaka mchango uishe. Ha? Hakuna kwaya leo, hakuna praise leo, hakuna mahubiri, hata mahubiri hakuna leo, ni kuomba mchango tu. Jamani, ile si SACCOS. Usibadilishe kanisa kuwa SACCOS. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kanisa lazima likae katika hali yake ya utakatifu.
Yes.
Sio kwa ajili ya mtu mmoja. Kanisa ni takatifu, ni kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu katika hilo, ambayo katika yale mambo matatu ambayo nimekwambia, ni kwamba unapokuwa na kazi inapunguza kujishughulisha na mambo ya wengine. Nisomee mstari wa 11, mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 11. Tusome kwa sauti moja kubwa.
Maana tasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu.
Bila utaratibu hawa
hawana shughuli zao wenyewe.
Ndio.
Lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Wanajishughulisha na mambo ya wengine. Anajua kila kitu kwa jirani. Ananusa. Jana wamekula wali, wamepata wapi? Hawana kitu, wale wanajifanya tu. Unajuaje? Huna kazi. Huna kazi, ndio maana unajua mno madhaifu ya jirani. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua mno maisha ya wengine kwa sababu ya kukosa kazi. Wale walio busy hawana muda wa kujadili maisha ya mtu mwingine.
Yes.
Mojawapo ya dalili kwamba umeanza kukosa kazi au unaanza kukosa wajibu au hauwajibike ni pale ambapo unatumia muda mwingi kujadili maisha ya mtu mwingine. Wale watu wenye akili, wale watu wenye uwezo, wale watu ambao ni wapendwa, ambao wameokoka, hawana muda wa kujadili maisha ya watu wengine, kwa sababu unapoanza kujadili maisha ya mtu mwingine, hapo ndio umbea unakoanzia.
Yes.
Unaanza kuongeza. Tulimuona jana alipita hapa, sijui amekopa wapi ile hela, nakwambia amevaa vizuri leo. Hayo umejuaje? Umejuaje kama kakopa? Unajua kila kitu jirani yako kafanyaje? Unajua wamelalaje jana? Nikusimulie ndugu yangu, wamepigana jana. Nakwambia wamepigana. Kapigwa yule mama. Subirini leo tutamuona kanisani. Unashangaa unaingia kwenye ibada mpendwa, watu wanakuangalia sana mpaka wanakupa pole. Uelewi. Wapata wapi? Kumbe watu wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Yes.
Watu wa namna ile hata kwenye ibada wapo. Tukisema tuombe pamoja, wao hawana habari. Ukiona mtu haombi, tumesema tuombe pamoja, maana yake anajishughulisha na mambo ya wengine. Tunaomba, nasikiliza tunaomba nini? Na ndio unashangaa sana, ulikuwa unaomba hela, unashangaa kwa jirani yako wamejua kukua na hela. Unasema nilimwambia nani? Bwana, kama sikumwambia mtu, kumbe kwenye maombi walikusikiliza. Wako humu humu, wametulia tu. Lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dalili ya kujishughulisha na mambo ya watu. Achana na mambo ya watu. Ya kwako yalisha kushinda, ya watu utayaweza?
Hapana.
Utayaweza? Ya kwako huwezi hata moja, lolote unalojaribu linaanguka. Sasa unataka ya wengine. Wanajishughulisha na mambo ya wengine. Haleluya.
Amen.
Lazima ubadilike. Kanisani lazima utoke. Yaani kanisani hutakiwi kutoka na amani sana moyoni, lazima ubadilike kabisa.
Amen.
Kwamba unakosa amani lakini neno linakufinyanga, linakugeuza.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kila wakati unataka kusimulia, kuna watu wakipata taarifa za wengine za kwao, na uzuri ni kwamba wanaweza kukueleza mno habari za yule, za kwao hapana. Za kwao hapana. Yaani ujaribu kumuuliza mtu amekueleza mambo ya mtu, afu baadaye mwambie hebu nipe habari mbili za kwako za kufanana hivi. Hawezi kukwambia. Kwa nini? Ni binadamu. Anajishughulisha na mambo ya wengine. Hata wengine wanafika kazi kwa sababu hana kazi. Kuna watu ambao wanapata kazi, wakipewa kazi wanaenda kukaa kazini, hawafanyi kazi kazini. Kazi yao ni umbea kwenye mitandao. Umepata muda wapi wa kwenda live kwenye kazi za watu? Kako live TikTok masaa yote. Kako kazini, kako live. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Wapendwa, Biblia inasema tuishi kwa utaratibu.
Yes.
Na ndugu wa pili, kwa haraka haraka sana, kwa haraka haraka tu lazima nimalize. Ndugu wa pili ni ndugu asiyebadilika. Naomba tu tusome hoja yake, alafu nitakuwa nimemaliza hiyo point. Huyu ndugu asiyebadilika, tunataka hivi, mtu akiokoka lazima abadilike. Sio kwamba ni ombi. Aliyeokoka, aliyezaliwa upya, uzazi mpya, familia mpya, lazima abadilike na aendane sawa sawa na familia.
Amen.
Nisomee Wakorintho ya kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Kuna ndugu mwingine hapa. Kuna ndugu mwingine hapa. Naomba tusome hapo. Wakorintho ya kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Yuko ndugu pale. Tunamuitaje huyu? Naomba tusome kwa sauti moja kubwa. 1 2 3.
Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba Msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Yaani hata kama kanunua chips, kama ni ndugu mzinzi. Ai, halo, ndugu. Jamani, Biblia inasema ndugu, mwimbaji wa kwaya, mwana kwaya mwenzako ni mzinzi, hata akinunua chips usile.
Amen.
Hapo sasa, hey, yani wewe, hey, angalia hiyo hapo sura hiyo, angalia itaacha chips hiyo. Maana ya kula, msiwe na ushirikiano katika mambo yale. Chakula inamaanisha ushirikiano. Sasa hapa anatuambia watu sita, aina sita. Kwanza ndugu mzinzi. Alafu wa pili ni mwenye kutamani, ni mtu wa tamaa. Huyu Biblia inasema mwepuke. Sasa nyie ambao huwa mnafichana sasa, unajua kabisa kwamba fulani na fulani wanazini.
Yes.
Unajua uzinzi haunaga ushahidi. Ushahidi hata kama ukiwakuta pale pale hawakubaliki. Yaani hata kama ukiwapiga fimbo hawakubali, watasema unajua baba, nilikuwa tunajiegeshea hapa. Wewe ndo utusaidie kumchomoa. Ukimtenga huyu mzinzi, maana yake ataacha, atajulikana.
Amen.
Sasa tunashindwa kuwabaini kwa sababu wewe una ushirika nao. Maana tunakuamini wewe, na tukimuona kumbe na huyu, sasa tunaelewaje? Rafiki zako wote ni wazinzi na wanaitwa ndugu. Jamani, Biblia inasema naliwaandikia kwamba msichangamane. Sema na jirani yako, usichangamane.
Usichangamane.
Usichangamane na mtu aitwaye ndugu halafu mzinzi.
Usichangamane
Jina kubwa, ndugu ni jina kubwa, Mkristo ni jina kubwa. Sio kuwa na majina tu, hapana. Kuna watu sita hapa. Kuna huyu anaitwa ndugu mzinzi, ni ndugu mwenye kutamani, ni ndugu mwenye kuabudu sanamu, ni ndugu mtukanaji, ni ndugu mlevi, ni ndugu mnyang'anyi. Ndugu, weka tu ndugu pale, weka mabaya yote, ndugu weka mabaya yote, ndugu weka mabaya yote. Jamani, Biblia inasema hawa watu tusichangamane nao, tusiwape ushirikiano.
Yes. Amen.
Lakini unashangaa ndani ya vikundi vyetu hivi hivi wanatumana mpaka kutumana. Si unajua yule ni mtu wangu, wewe si unamjua bwana. Pale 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 lile chimbo langu lile. Angalia chimbo hapo. Chimbo langu lile bwana. Hebu angalia uso wa jirani yako kwamba wewe ndio mwenye machimbo nini humu. Muulize, huna chimbo kweli?
Una jimbo kweli?
Huna chimbo? Alafu huko nyuma huko amuongei huko. Na waona huko nyuma huko. Yaani mtu mpaka anajidai ndani ya kwaya ana chimbo lake. Ni ndugu, anaitwa ndugu. Jamani, Biblia inasema mtu aitwaye ndugu. Yaani ndugu na ndugu wanatumana kwenda kwa ndugu wakamfanyia undugunization. Hatari sana, eh? Ni hatari. Sasa ndio maana tunabaki hivi sasa. Wapendwa, hebu ngoja niache ile pointi ya mwisho kwa sababu muda wetu umeenda. Ila nataka nimalizie hivi. Unapochangamana na watu hawa, unaondoa kitu kinachoitwa utambulisho.
Yes.
Tunaanza kukusoma vibaya, hatukuelewi, kichwa kiko nyuma, mkia mbele. Haeleweki, haeleweki. Na Paulo aliwahi kusema katika kitabu, ni kitabu cha Timotheo ya pili. Hebu naomba tumalizie hilo andiko moja tu. Timotheo ya pili sura ile ya pili mstari wa 21. Paulo alionyesha pale ni mtu wa namna gani, tunatakiwa tufanye vitu vya namna gani. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hapa sio swala la kubarikiwa. Si swala la kubarikiwa, ni swala la utambulisho. Wewe ni Mkristo, ni familia ya Mungu, hupaswi kuishi maisha ya namna ile.
Yes.
Unakuishi maisha ya utambulisho. Watu wakikuona wajue kwamba tumekutana na ndugu. Sio ndugu anaanza kutongoza ndugu. Haya mambo ni ya aibu.
Hebu tusome kwa sauti moja mahali pale, na ndio utakuwa mstari wetu wa mwisho. 1 2 3.
Basi ikiwa mtu kwa kujitenga na hao.
amejitakasa Aha, sikiliza. Kwa kujitenga na hao, kwa kujitenga na hao ambao tumewataja hao, kwa kujitenga na hao atakuwa ni mtu wa namna gani?
Atakuwa chombo cha kupata heshima.
Chombo cha kupata heshima
kilichosafishwa kimfaacho Bwana.
Ndiyo, kimetengenezwa
kwa kila kazi iliyo njema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona hapo, wewe ukiachana na hao, ukijitenga na hao, Biblia inasema unakuwa ni chombo cha kupata heshima. Kinyume chake usipoacha ni chombo cha kudharauliwa. Inawezekana hatukujui vizuri, lakini tukisha kujua sisi tunakudharau tu. Tunakudharau tu, unajua, yani tunakudharau tu sisi wanadamu tunakudharau kwa sababu huna heshima. Lakini ukijitakasa, Biblia inasema unakuwa chombo cha kupata heshima. Alafu anasema kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana asifiwe sana. Haya ndio maisha yetu wa Kristo. Ni maisha ya mfano, maisha ya utambulisho. Hebu simama twende kwa Bwana tukamshukuru Mungu. Lakini hebu msikilize Bwana anasema nini pamoja na wewe. Msikilize Bwana anasema nini pamoja na wewe. Wewe ni chombo kilicho kizuri kwa ajili ya Bwana. Wewe ni chombo chenye heshima. Wewe ni ndugu kweli kweli. Wewe ni ndugu unaishi maisha hayo. Hebu naomba usikilize maneno haya. Naomba uombe maombi haya. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa neno lako.
ninakushukuru kwa neno lako. Asante.
Asante.
Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Unisaidie.
Unisaidie.
Niishi maisha ya utambulisho wa Kikristo.
Niishi ya utambulisho Wa Kikristo.
Nipe hekima, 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 maarifa, ili nijue watu, ndugu ambao ninapaswa kuchangamana nao.
Nipe hekima, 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 maarifa, ili nijue watu, ndugu ambao nimepaswa kuchangamana nao.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ninahitaji niishi maisha ya mfano.
Ninahitaji niishi maisha ya mfano.
Bila wewe siwezi.
Bila wewe Siwezi.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
ninakuja kwako, unifanye wewe, unifanye kama
upendavyo.
Kuna watu mahali hapa wanapambana, una struggle, unajaribu kuishi maisha yanayomfurahisha Mungu, unajaribu kuacha hata marafiki wabaya, unajaribu hata kujitenga na ndugu wabaya, unashindwa. Unamhitaji Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu siku ya leo. Unaweza ukasogea mahali hapa kama sehemu ya hatua ya mabadiliko. Unapofanya jambo hilo ni hatua ya mabadiliko kubwa ambayo Bwana atakutia nguvu. Unaweza ukasogea mahali hapa kama hatua ya mabadiliko kwamba Baba, nimekusudia sasa niishi maisha yanayokupendeza wewe, niishi kama chombo kinachomfaa Bwana, kama chombo cha heshima. Tunapoimba wimbo huu, kama upo na unatamani nikuombee, unaweza kusogea mahali hapa. Bwana Mungu, nakuja kwako.
Ninakuja kwako,
Unifanye wewe,
unifanye kama
Unaweza ukapita mbele, mtu wa Mungu. Endelea kuja.
upendavyo, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye Bwana,
Unifanye kama hatima ya maisha yako iko mbele za Mungu. Unaweza ukasogea ukahitaji msaada wa Mungu. Mwambie Bwana, nahitaji msaada wako. Mwambie Bwana, nahitaji msaada wako. Sogea mahali hapa niombe na wewe mtu wa Mungu. Acha kujikaza. Wanadamu ukiwaangalia hawatakusaidia. Mungu peke yake ndiye msaada. Jidhiri mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Unataka Bwana akusaidie kwa jambo lolote, sogea mahali hapa kupitia neno Yetu na Mungu wetu, asante Bwana kwa sababu tumemwaibisha adui. Asante Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Sasa tuko mbele zako tukiwa tayari kuishi maisha ya mfano, maisha ya mabadiliko kama ndugu. Tupe nguvu Baba na ujasiri, tupe hekima na maarifa, tuingie hapa katika nyumba yako. Tusaidie Baba, sisi tufae kwa ajili ya kazi yako. Neno lako limesema ya kwamba yeyote ambaye amejitenga na hao, tukijitenga na hao ambao ni ndugu lakini bado wanaishi maisha mabaya, bado wanaishi maisha ya dunia hii, Biblia inasema kwamba tutakuwa tumejitakasa na pia tutatumika kama chombo kilicho chema kinachomfaa Bwana. Na wewe ndiye Bwana wetu. Tutumie sasa Baba, tunakubali. Watoto wako wamefika mbele zako hapa, watumie sasa kwa ajili ya kazi yako, watumie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Nifinyange,
Nifinyange, Bwana.
Nifanye kama upendavyo.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea kwako kama tulivyo. Tunakushukuru kwa neno lako. Wewe Mungu unasema nasi kupitia neno lako, na kwa sababu umesema nasi, mioyo yetu imeguswa. Roho wako Mtakatifu sasa atufinyange, kajaa roho ya mabadiliko katika maisha yetu. Utambulisho wetu sisi ni wa Kristo, utambulisho wetu sisi ni wateule, utambulisho wetu sisi tutakuwa tujulikane katika dunia hii ya kwamba sisi ni watu wa Mungu tuliochagua na Bwana akatuchagua. Bwana, asante kwa uchaguzi wako usio na mawaa, na kwa sababu hiyo tuishi maisha ya utambulisho. Neema na baraka zako zikapate kuwa pamoja nasi. Na sasa tunapokwenda katika ibada nyingine ya meza ya Bwana, Roho Mtakatifu useme nasi. Roho Mtakatifu tunaposhiriki, shiriki nasi Bwana. Tupe neema yako Baba kupitia meza ya Bwana, maana tumepokea neema katika neno lako, na tunataka neema sasa kupitia meza ya Bwana, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Na kuoshwa